Bwana, kuna huu msemo wa watu waliosomea Cuba wakiwa na maanisha ni kwamba ni wale watu ambao wenye uwezo wa kujua kile kilichojificha katika ujumbe wa mtu yeyote ambaye ameutoa. Sasa kupitia kwa afisa habari wa klabu ya Simba na si mwingine Ahmed Ally, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ahmed Ally amesema hivi: jirani akipika pilau wewe usisahau kula ugali wako. Wana Simba tukutane Azam Complex kesho Ijumaa saa 1 usiku, tumalizie kwa pamoja msimu wetu wa mwaka 2022 2023. Wakati tukijipanga upya kurudi kwenye utawala wetu, tunao wajibu wa kukamilisha ratiba yetu. Mkubwa hasahau njia bali anabadili uelekeo. Mkubwa hasahau njia bali anabadili uelekeo. Mwisho wa kunukuu. Na hicho ndicho alichokisema afisa habari wa Simba na si mwingine ni Ahmed Ally. Sasa kwa wale wote ambao tumesoma Cuba tunaweza kujua nini ambacho amekimaanisha afisa huyo wa habari. Akimaanisha jirani akipika pilau wewe usisahau kula ugali wako wa jana. Na ukiangalia kiuhalisia kwa upande wa Dar es Salaam Africans jana, bila kupepesa macho, ndio watu ambao wamepika pilau kwa upande huo baada ya ushindi wa bao 2-0 katika mchezo wa kwanza wa nusu fainali dhidi ya Marumo Gallants. Sasa Ahmed Ally yeye kwa upande wake anasema hivi: kama jirani akipika pilau wewe usisahau kula ugali wako ule wa jana. Kwa hiyo Simba kama Dar es Salaam Africans wamepata ushindi huo mzuri na kula pilau hilo siku ya jana, wao wasisahau kula ugali wao, ambao ugali wao kimaanisha ni mchezo wao unaofuatia wa ligi kuu wa kukamilisha ratiba kati yao dhidi ya Ruvu Shooting ambao utapigwa katika uwanja wa Azam Complex. Pia akaendelea kusema wakati wanajipanga katika kurudi katika utawala wao, kwa hiyo wana wajibu wa kukamilisha ratiba ya kumalizia msimu huo. Na pia akamalizia kusema hivi: mkubwa hasahau njia bali anabadilisha uelekeo. Mkubwa hasahau njia bali anabadili uelekeo, akimaanisha ni kwamba kwao klabu ya Simba ndio wakubwa katika miaka mitano iliyopita, wamekuwa na kiwango kikubwa sana katika michuano hiyo ya CAF, na amesema kwa msimu huu hawajasahau njia bali tu wamebadili uelekeo, na upepo kwao kwa upande wa Simba ndio hivyo umeenda kombo. Ukiona msimu mzima, msimu wa pili mfululizo wa klabu ya Simba hawajafanikiwa kuondoka na kikombe chochote, japokuwa wamefanya usajili mzuri, pia kurudi kwa Clatous Chota Chama, lakini imekuwa bado haijawapa manufaa sajili walizozifanya, na kama hivyo msimu umemalizika bila ya wao kupata kombe lolote. Sasa nimekusogezea tu baadhi ya comment kuhusiana na hicho alichokisema huyo afisa habari wa Simba. Tukianza na huyu anaitwa Seven Spare za magari, anasema hivi: uzuri semaji la Kolo linalopoka ukweli, halipepesi jangwani, kuna pilau so Msimbazi kuna ugali ndio unatuhusu noma la wa. Mwingine anaitwa MC Will Hadi anasema hivi: nimefurahi, unajua wazi ni kukamilisha ratiba. Mwingine anaitwa Haji Omari anasema hivi: NguvuMoja Simba. Mwingine anaitwa Velati _06 anasema hivi: mnatukosea sana. Mwingine anaitwa Simba Tanzania anasema da, tutajipanga upya, akaweka na hii moja kucheka. Mwingine ni huyu hapa anaitwa DJ Senyorita TZ anasema hivi: yani unajua sana kuongea na sisi mashabiki. Akamalizia na kuweka emoji ya kupigia makofi kupongeza hicho alichokiongea huyo afisa habari. Mwingine anaitwa Zechicharito moja anasema baba mkwe. Hans Rafael 14 anasema da, akaweka na emoji ya kucheka. Mwingine ni huyo hapa Limo 195 anasema hivi: harufu ya pilau kwa jirani imekuwa kali sana, katumia viungo vya India nini? Namuona pia Lugano yeye anasema hivi: una ujasiri sana msemaji wa Kafu, uko na very supernatural power. Mwingine anaitwa Sanitizer anasema hivi: piga kazi homeboy. Mwingine wa mwisho anaitwa Jolly_Kingu anakuambia hivi: tukutane tulie kwa uchungu halafu tuanze upya. Na hizo ni baadhi tu ya comment kuhusiana na hicho alichokisema huyo afisa habari wa Simba Ahmed Ally, akisema kuwa jirani wamepika pilau, kwa kama jirani amepika pilau, wewe upande wa pili usisahau kula ugali wako ule ambao bado unao. Kama jirani amepika pilau basi wewe kula ugali. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hiyo video, lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook huku pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye, na endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.